Kama ambavyo unashuhudia hivyo akiwa anamtazama zaidi kule. Jukumu hilo ni kuhakikisha kila kitu, lakini naye anakwenda kuungana na wenzake kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri na kwenda kuonyesha kile ambacho anacho, kama ambavyo unashuhudia hivyo kikosi cha Simba sasa kikiwa kwenye programu hiyo ya namna ambavyo wanahakikisha kwamba mazoezi safari hii ni zamu ya kocha wa viungo. Naam, kama unavyoshuhudia hivyo, kama ambavyo nimekuambia kwamba nafasi hii sasa ni nafasi ya mwalimu wa viungo ambaye ana jukumu la kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, kuhakikisha mazoezi ya viungo kwa wachezaji hao. Unamshuhudia hapo Kibu Denga, Kibu D, Kibu Dennis Prosper. Na mara ya pili sasa unamshuhudia rasta zake akiwa amezipeleka saluni na kuzisuka, zimetulia mnyoko namna hii, mwamba Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper. Nyuma yake yuko Kennedy Juma Wilson, lakini mbele yake yuko Jean Othos Baleke. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, lakini pia yuko pale Momo Watara. Yule ni Ismail Sawadogo kama ambavyo unashuhudia, lakini unamshuhudia pia Saido Ntibazonkiza yuko timamu pia kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin Sawia. Rasto Nyoni unamshuhudia pale Putin Sadio Kanouté naye kama ambavyo unamtazama ama ambavyo unashuhudia hivyo. Ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo nimekuambia kwamba wanaelekea kwenye mchezo hapo kesho kuhakikisha kwamba wanazipata alama tatu ambazo ndizo zitakazowavusha kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba ana alama 6 kibindoni akiwa nafasi ya pili ya kundi hili linaloongozwa kama ambavyo unafahamu namna ambavyo amecheza michezo minne, anakwenda kucheza mchezo wake wa tano hapo kesho. Katika michezo minne amepoteza michezo miwili mtawalia, akipoteza mchezo wa ugenini dhidi ya Horoya ambao anarejeana nao kesho, lakini baadaye akapoteza dhidi ya Raja Athletic Club Casablanca katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Matarajio ya wengi yakawa kama yanafifia kiasi fulani, lakini mnyama akasema hizi ni shughuli zangu, haya ni mambo yangu, zinapokuja swala la kuiwakilisha nchi, hizi ni show zangu, ngojeni niwaonyeshe. Akasafiri kutoka hapa kwenye taifa la Samia Suluhu Hassan kwenda kwenye taifa la General Yoweri Kaguta Museveni, akawaonyesha Vipers kwamba mimi jukumu hili nalo la kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Baadaye akarejea tena Benjamin Mkapa akawaambia wale wale vijana wa St Mary kwamba niko hapa kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akafanikiwa kupata nafasi hiyo ya kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, na sasa ana alama 6 kibindoni kwenye kundi ambalo linaongozwa na Raja Athletic Club Casablanca, ambao wenyewe hapana shaka yoyote ile kwamba ni timu tishio kwenye kundi hilo, kwa sababu yeye amefumua kila aliyekutana naye, na hapana shaka yote kwamba tayari amekwisha kufuzu kwenye hatua hiyo inayofuata. Na kwenye mazingira hayo kwa namna ambavyo jinsi hali ilivyo, hapana shaka aina yoyote kwamba mnyama yuko tayari kuhakikisha anazipata alama 3 kwenye mchezo hapo kesho, ili kuhakikisha kupata alama 9 ambazo zitamfanya asonge mbele, licha kwamba atakuwa amesalia na mchezo mmoja kwenda kukamilisha dhidi ya Raja Athletic Club Casablanca kule Morocco. Na nafasi hii unawashuhudia walinda milango wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanamshuhudia pale Nyanda la Taifa, mlinda mlango nambari 1 wa nchi, mlinda mlango namba 1 wa timu ya taifa Tanzania Aishi Salum Manula akiwa sambamba na Beno David Kakolanya, bila kumsahau Ali Saleh pamoja na bwana mdogo ambaye ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa sasa kwenye mazoezi yao ama programu yao ya walinda milango kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, wakisimamiwa na mwalimu wa walinda milango wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba Beno David Kakolanya. Hapana shaka anarejea kwenye mchezo huu baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar ambao hakusafiri na timu kuelekea kule mkoani Morogoro katika ushindi ambao waliupata magoli 3-0, magoli ya kwake Jean Othos Baleke ambaye yeye aliyafunga magoli yale aliyowapa ushindi Wekundu wa Msimbazi Simba, na hapana shaka yote kwamba anafanya kuwa na morali ya hali ya juu kwenye mchezo wa hapo kesho ambao mazoezi yake ndio haya ambayo yanakamilika kwa siku hii ya hii leo. Taarifa rasmi haikutolewa kwamba nini kilimsibu Beno David Kakolanya mpaka kukosekana kwenye mazoezi yale ya ama kwenye mchezo ule uliofanyika kule mkoani Morogoro, lakini hapana shaka yoyote sasa. Habari njema kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa soka nchini, hususan wale wapenzi wa kikosi cha mnyama mkali wa mwituni Wekundu wa Msimbazi Simba, watakuwa wanaenjoy kumuona mlinda mlango wao nambari 2 Beno David Kakolanya ambaye sasa ana jukumu hilo la kuhakikisha kwamba itakapotokea lolote kwa Aishi Salum Manula, basi jukumu lake ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na sambamba na kuifanya lango la mnyama mkali wa mwituni linakuwa sawa bin sawia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wakati huo huo Kama ambavyo unashuhudia hivyo namna ambavyo mazoezi yanaendelea, yale mazoezi yanayosimamiwa na kocha wa viungo, ambayo hapana shaka ya aina yoyote ile kwamba ni nafasi ya kuhakikisha kwamba kabla programu rasmi za mwalimu Robertinho hazijaanza, basi kuhakikisha mambo ya viungo yanakuwa sawa, ndivyo kwanza zile sasa tunaziita program ama mbinu sasa za kwenda kumkabili Horoya hapo kesho. Katika picha kama utakuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii utashuhudia kwamba kozi ya diploma A inayoendelea kule mkoani Tanga, kuna picha zinamuonyesha kocha msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Juma Ramadhani Mgunda. Hapana shaka na hivi ninavyozungumza nawe wakati kwenye mazoezi hajamuona Juma Ramadhani Mgunda, kwa hivyo hapana shaka inawezekana bado anaendelea kukamilisha kozi yake ama programu yake ya kozi ya diploma A ambayo inaendelea kule mkoani Tanga kwenye kituo kile cha Mnyanjani kama ambavyo ilikuwa inaonekana kwenye video ama picha mbalimbali zikiwa zinaonyesha kwa walimu ama wakufunzi wa soka ambao walikuwa wanaendelea na mafunzo yao pale mkoani Tanga. Na sasa jukumu hili linasimamiwa na mwenyewe mtaalamu mwamba Samba Loketo Roberto Oliveira Robertinho kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Amemuita Mzamiru Yassin pamoja na wachezaji wengine, unamuona pale Joash Onyango Ochieng, Jonas Gerard Mkude yuko hapa, Jimson Mwanuke, Henock Inonga Varane Baka ambaye yeye ndio alikuwa wa kwanza kabisa katika ule ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu. Magoli ambayo amefunga Simba msimu huu kwenye hatua ya makundi, magoli mawili tu. Basi Henock Inonga Varane Baka ndiye ndio alikuwa wa kwanza kufanya hivyo, akiwadidimiza, akiwagaragaza, akiwanyoosha Vipers pale nchini Uganda. Na safari ya hatua iliyofuata kwenye hatua ya mchezo uliopita akawa ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye aliwanyoosha Vipers kwenye mchezo wa marejeano hapa nyumbani Dar es Salaam katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa, kisahani hiki cha Lupaso, kisahani hiki ambacho hapana shaka ya aina yoyote ile kwamba kila anayekuja hapa lazima akutane na moto wa mnyama mkali wa mwituni, licha ya kwamba Raja alikuja hapa na akakutana na moto wa kuotea mbali akamnyoosha mnyama mkali wa mwituni, lakini safari yake haikuishia hapo, onyesha kwamba bado ana nafasi ya kuweza kusonga mbele. Saido Ntibazonkiza Antibiotic Godfather Bujumbura naye yuko pale anashuhudia namna ambavyo naye akisikiliza kwa umakini zaidi, moja ya wachezaji mashuhuri zaidi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ukifanya jambo lolote pale unapojumuisha wachezaji wale wa viungo washambuliaji basi ama mawinga, huwezi kuacha kumtaja nyota huyu Saido Ntibazonkiza Antibiotic, Ntiba mama, Ntiba lele, Ntibazonkiza. Endelea kufuatilia mazoezi haya ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Raja, dhidi ya Horoya AC kutoka kule nchini Guinea. Baada ya hapo ndipo ambapo atakwenda kukutana dhidi ya Raja Athletic Club Casablanca. Mnyama anazitaka alama tatu, mnyama anaitaka robo finali, mnyama anaitaka safari ya kwenda robo finali. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko pamoja na Mwarami.